Baada ya hapo sasa, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, ataelekea kuwekelea jiwe la msingi akiangalia vile nyumba zetu zinavyoendelea.
Kwa njia ya wewe. Kwanza wacha nichukue nafasi hii nipongeze Trans Elite Sacco. Tumefika hapa leo kwa sababu kati ya bottom up programs ni kutafuta mbinu na namna ya kuinua wale watu ambao ni members wa SACCO waweze kukopa pesa kwa riba ya chini. Pale nyuma riba ya mikopo kwa membership of SACCO ni 20%, 25%, na hiyo inakuwa ngumu sana kwa members. Hii riba ama hii facility ya shilingi milioni 250 kwa SACCO ya Trans Elite watakuwa wanapata mkopo kwa 8%, na pia itakuwa inaendeshwa kwa njia ya dijitali. Hakuna makaratasi mingi, sign hapa, enda pale, rudi hapa, weka muhuri hapa, ongeza hiyo, tafuta mtu fulani ya sign. Hiyo sarakasi yote hakuna. So ni wewe, simu yako na mpango yako, si ndio? So we are not only making it easier for members of cooperatives to access credit, it is also at interest rates that are reasonable for those of us who are borrowing 10,000, 20,000, 50,000, up to 100,000, I'm told. So this is a facility that is available to SACCOs like Trans Elite and many other SACCOs in the Republic of Kenya. So we want to do this as we make sure that credit does not become a preserve for those who can pay high interest rates. It becomes a facility that can be accessed by everybody. So congratulations, Trans Elite SACCO. The management of KDC, the chair is here, the CEO is here. Continue to do this to as many as possible of our SACCOs and enterprises that require credit for them to contribute meaningfully to the economy of our country, raising incomes in tea sector, in the avocado sector, in the milk sector. This is how we are going to join hands in growing the economy of our nation, eliminating poverty, and making sure that our economy is stronger and better and serves more citizens. Kwa hivyo asanteni sana, tunashukuru sana, pongezi. Sasa mpange hiyo ya wakulima. Tuko na cooperative yetu ya Nandi hapa ya wakulima ya maziwa, si ndio? Hiyo ya maziwa sasa tumekubaliana na hawa jamaa watafute milioni ingine 250 ili cooperative ya maziwa pia ipatiwe hiyo facility waweze kuinua wakulima wetu. So asante sana, tunawapenda. God bless you.